J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Simba imeenda New Amaan Zanzibar na timu kutoka South Stellenbosch. Watu sasa matarajio ni Simba kuingia fainali. Kwa muda mrefu kweli kweli, ilikuwa ni mwaka robo. Safari hii tumeona wapo kwenye mwaka nusu fainali. Sasa basi, kwa upande wako, maoni yako, Simba hii je, inatoboa pale New Amaan?
Sikiza kwambie. Simba Sports Club imeundwa 1936 Something hivyo.
Yes. Yes.
Stellenbosch imeundwa 2016. Simba imeundwa 1936. Stellenbosch 2016. 2016 30, ya maana kuna kama miaka 70 na.
Yaani vijukuu na zaa vijukuu
Sio unaelewa? Lakini hizo timu mbili zinakuja kukutana hatua nusu finali. Tafsiri yake ni nini? Management ya Simba ni mbovu. Kwa sababu timu yenye viongozi walio imara, brother, huwezi kuingia robo finali sita.
Kika.
Haujawahi kukanyaga nusu finali. Alafu unakuja kupambana na mtu 2016. Tafsiri yake ni nini? Ile timu ni bora.
Yes.
Kwa sababu 2016 leo inacheza nusu finali. Timu ina miaka 8. 16 hadi 24, miaka 8. Timu yenye miaka 8 unakuja kupambana naye wewe zaidi ya miaka 70.
Una miaka zaidi ya 70 na kitu.
Tafsiri yake ile timu ni bora. Mimi sikufichi, simuoni Simba akitama mbele ya Stellenbosch.
Stellenbosch huyu huyu.
Simba hatambi kwa sababu ngoja nikwambie, robo finali tumepakwa mafuta. Pakwa mafuta. Unasi nusu finali tunapakwa nini?
Mafuta.
Mafuta tena.
Robo finali ndio mpaka mafuta.
Nusu finali watu wataoga mkojo. Watu wataogeshwa mikojo nakwambia. Lakini kwa wale Stellenbosch kwenye hatua hizi za shirikisho tangu hatua ya awali hadi nusu finali wameruhusu goli 3
Mpaka saa hizi
za kufungwa, na hizo goli 3 hajafungiwa nyumbani.
Ugenini.
Ugenini. Yule jamaa nyumbani kwake utoboi. Na Stellenbosch nikiangalia aina mfumo anaocheza ndio mfumo anaocheza Yanga, ni mfumo ambao Simba hawezi akauzuia.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu wale wanafanyaga kitu fulani kinaitwa gegenpressing. Gegenpressing ni aina ya ukabaji ambao wanakukabia juu. Ukishuka kwenye low block wanakupiga counter attack. Yaani wale jamaa wanaweza kukufuata afu wakakurudisha. Yaani wanakuja kukukaba, ukivuka mstari wanarudi wote nyuma, ukirudi nyuma wanakupiga counter attack.
Kumbe MCHOME data zipo.
Kaka mimi msomi kaka.
Hakika data zipo.
Mimi nimesoma, mimi sibahatishi.
Yes.
Kwa wale jamaa ukiangalia hata yule nani wamemtoa Uzamalek, wamemtoa katika muundo huo. Na ndio mfumo anaocheza Yanga. Yanga ukimshambulia unamwona Max yuko nyuma, unamwona Pacome yuko nyuma, yaani utamwona Azizi ameishia mstari wa kati, wengine wote wako kukaba, lakini wakikupokonya mpira hadi Boka unamkuta mbele.
Hakika.
Utajiuliza hawa watu wamefika huku mbele saa ngapi? Na ule mfumo ndo Simba hatuwezi. Kwa sababu gani? Shomari Kapombe kachoka, zile panda shuka hawezi. Mohamed Hussein Tshabalala ile pumzi ya panda shuka tena hana. Jamani, hawa wachezaji sio kwamba nawakosea heshima, ni wachezaji waliotufanyia mambo mengi mpira wa Tanzania. Inatosha, pumzi hiyo hawana. Sio, unanielewa? Haya, unakuja Kalamu Chalabu na Abdurazaki Hamza, wale ni mabeki wote namba 5, wanacheza mpira wa aina moja, sio? Wote ni wazito, hakuna mtu ambaye anaweza kukimbizana hivi.
Kwa hiyo tuseme tu kwamba kwa sababu timu mshindani ambayo walikutana naye robo finali si mshindani halisi au si mshindani kabisa mkakamavu.
Wale Waarabu kama tungewapa Yanga wale Almasri, unampa Yanga huyu, wangeifilisi serikali.
Acha masiara.
Hii milioni 5 5 ya mama, milioni 10 walisema. Wallahi Yanga mishahara ya wachezaji wangeitoa kwa ile timu. Yaani akawa anakula 7 kwake 7 nyumbani. Katimu kadogo akajui kujilinda, akajui kushambulia. Sio, unanielewa?
Mbili mbili wanazuia.
Sasa sasa huyu Stellenbosch, huyu ni mbabe. Katika soka la Afrika Kusini huyu ni mbabe, ni timu mpya, kwanza ni timu tajiri.
Kashinda Nini dhidi ya Zamalek?
Kashinda Zamalek Mwarabu, unaenda kumfunga nyumbani kwako.
Mtani wa jadi wa Al Ahly.
Simba mimi mara mwisho kumuona anamfunga Mwarabu huyo Zamalek, sio tafuta historia. Tuna miaka ya 70 mimi sijazaliwa. Na hiyo historia siiamini kwa sababu sijaiona. Sasa this time unakutana na Stellenbosch, sio epesi. Zamalek kaenda South. Nyau nyau. Wauni wamesema tunaenda kushinda kwako. Kwa sababu walijua kiruhusu goli ugenini kuna home advantage. Kwa akasema jamani sikilizeni. Huku tuwazuie wasipate goli, sisi tutawafunga kwao. Kwa sababu sisi tukipata goli moja inakuwa times 2, ina maana yeye inabidi ashinde goli mbili. Zamalek anacheza mpira wa spidi na Simba mpira wa spidi. Aja cha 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 cha, hatutoki. Miongoni mwa vitu vilivyofungisha Al Masry ni kumruhusu Simba akae na mpira.
Simba akae na mpira.
Ukimruhusu Simba akae na mpira na kuua dakika yoyote. Yaani miongoni vitu ambavyo Yanga anatuadhibu Simba ni kutukaba.
Sasa hataki kuruhusu mkae na mpira
Yeye wewe mkabe. Mfanyie kule juu, malizana na oya wachezaji wale hamna. Kwa sababu Simba mchezaji ambaye mwenye madhara kwa sasa ni hawa.
wawili.
Umeelewa? Shomari Kapombe na Elie Mpanzu. Na Shomari Kapombe anapanda kama mabeki au nani mawinga wa timu pinzani wako chini. Huwezi kumwacha namba 7 juu afu wewe beki upande. Haiwezekani. Kwa wale jamaa Stellenbosch watashinda Amani Zanzibar, watashinda kwao. Na hii ndio sababu ya mimi kutokwenda Amani pale.
Ndio sababu hiyo.
Naenda kufanya nini? Matokeo nayajua. Sikiliza, nende nikagombane na watu. Hebu angalia huyo Al Masry mbovu, tumevuka kwa njia gani?
Nasema kwa penalty, yani walikuwa hawajaamini.
Yaani goli tatu zimeshindikana na huyu mbovu huyu. Muda wote yuko nyuma mstari. Sasa unasema nini?
Wewe ukulia kama yule. Ukulia matokeo.
Mimi ule Stellenbosch, yani ule Al Masry niliamini kwamba ni timu ambayo Simba anafuzu.
Semaji wako alilia, anasema
Alilia wapi? Unafiki, amelia hata machozi hayatoki.
analia kabisa, unaona kabisa yale analia, anamwangalia Kapombe penalty ya mwisho analia kabisa.
Brother, mtu anaelia kwa hisia lazima chozi lidondoke. Huwezi kulizuia. Mtu mwenye feeling. Lakini machozi hamna, unalia unaigiza.
Au alikama ndo alilia.
Ally Kamwe alizima. Na Ally Kamwe, nani mwenye tukio la Ally Kamwe kuzima? Brother, anayezima serious, huwezi kuandaa waandishi wa habari wa kurekodi.
Yes, kweli.
Hamna mtu ambaye anajua tukio linatokea.
Yeah, kweli.
Ile inatokea ghafla, kama hisia za kulia zinatokea ghafla. Wewe mwandishi, ile appetite ya kuset camera, akuzumu, akufanyaje, anaipata wapi? Hata kama ni simu, yani hiyo mood ya kujua kwamba huyu analia anaitoa. Ina maana otherwise umejionyesha kwamba oya mgonge huyo nalia.
Au unataka nilie.
Nataka nilie sasa, ila mtu analia kwa hisia hamna. Kwa hiyo mwanangu, kutokana na takwimu za Stellenbosch, mpira wanaocheza, muundo wao wa ushambuliaji na ukabaji, aina ya viungo vyao pale kati vinavyomaliza shughuli, I swear to God, simuoni Simba akipata sare.
Sasa unadhani kitu gani cha ziada ambacho Simba kinaweza kikafanya angalau akapata hata sare au kagoli kamoja?
Yaani kuendelea tu kuroga. Ni case of quality, wale watu hatuwawezi.
Ni wagumu.
Wagumu kwa sababu wale jamaa huwatishii joto, huwatishii baridi.
Sababu Sauzi kama Bongo.
South kama Bongo. Yaani wale jamaa hamna vya hali ya hewa. Yaani wale wauni sio kama utawachezesha sio jua kali ulimi watoje kama Waarabu, hawana hizo.
Na kuna mmoja akasema wale wanatokea Soweto.
Tena wanaimba mama, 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 wale jamaa hapana, siamini. Yaani ngumu sana.
Kwa hiyo ile fiti na hiyo kitu gani pale Autoboy?
Timu yenye uwezo wa kuwafunga wa South Africa Tanzania ni moja, Young Africans.
Ambayo ni timu gani? Kabisa.
Hakuna mwingine.
Ila Simba anaweza kasubutu.
Hakuna.
Watakushangaza.
Yaani katika miujiza naisubiria ni ile
Ya Simba kumfunga Stellenbosch.
kumfunga, kutoa sare. Mbona unaweka level za mbali?
Sare.
Sare.
Sare tu.
Unajua ni kwa nini? Hatuna clinical finisher. Simba hakuna mshambuliaji ambaye anakupa advantage ya 100% au hata 50% ya nafasi kwamba ana convert kuwa goli. Kwamba huyu mshambuliaji kapokea mpira, basi 50% ya nafasi atakayoipata ataconvert ile nafasi kuwa goli. Hatuna.
Kabisa kabisa.
Hayupo. So Mukwala, sio Ateba, so Ahoua, so Mpanzu.
Hamna kabisa kabisa.
Hayupo. Labda huyo mchezaji nani nitajie kwamba huyu bana ninavyomuona 50% ya nafasi atakayoipata ataiconvert kuwa goli. Na kama huna mshambuliaji kama huyo kimataifa usitegemei kufuzu kwenda mbali. Yanga kipindi anaenda kucheza fainali, Yanga ilikuwa ina watu shekh.
Yes.
Ilikuwa ina watu.
Mayele wale.
Kina Mayele Azizi amewaka wa moto, Jobu na Baka washikiki.
Kina Juma Shabani. Hawashikiki muda huo.
Kuna Dadeki, kuna Joyce Lomalisa Mutambala kimwaga maji mguu kama una, kuna Faridi Musa ametoka Hispania.
Mtuma mwenyewe kujituma
Sasa wewe Yanga ulikuwa unaishika kila pale dimba la kati, kuna Aucho Mwamba, unasema kweli hii namba 6 Tropic. Sasa wewe ilikuwa inacheza vile. Hatari hiyo.
hatari ya nusu.
Kwa hiyo sasa hadi Yanga anaenda kucheza huko, ina maana alifanya kazi nzuri na walikuwa na maandalizi bora. Kwa hiyo usije ukahisi kwamba ni rahisi kwenda buba buba eti huyo finali, sio bahati ile, ni quality ndio iliamua. Kwa hiyo kama tunafuzu kwa kubahatisha hivi ni ngumu sana kwenda.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.